IEBC ikimtangaza William Samoei Kipchirchir Arap Ruto kuwa ni rais mteule wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na bila shaka ni ushindi ambao tayari umeshaibua mseto wa hisia, baadhi ya makamishna wanne wakijitokeza na kusema kwamba hakukuwa na uwazi katika mchakato mzima. Hayo ni ya baadaye kidogo, lakini pamoja na hayo maamuzi mwaka 2022 tunaendelea hapa na tutakuwa tukiendelea na matangazo haya vile vile Decision 2022 mpaka tukuletee yale yote yanayojiri katika maeneo tofauti mbali mbali. Tusikize makamishna ambao walijitokeza, tusikize maajenti wale ambao walijitokeza, maajenti wa Azimio One Kenya wakisema kwamba hawakuhusishwa kikamilifu katika mchakato wa kufikia maamuzi ya mwisho ya IEBC.
Not know what the chairman is doing with those results. We have had concerns, particularly about the integrity of the was penetrated and hacked, and that some of the IEBC officials actually committed electoral offenses. Had earlier stated that Bomas of Kenya was a crime scene, and that was way before the results of this election came out. The reason that I said Bomas of Kenya was a crime scene is because as Kenyans were busy waiting for the outcome of this election, the members of this commission, we believe led by Wafula Chebukati himself,
Ole Kanchory ambaye ndio ni wakala.